Israeli inasema kwamba jeshi lake linafanya operesheni dhidi ya Hamas katika hospitali ya Al-Shifa mjini Gaza. Shahidi mmoja ndani ya hospitali hiyo ameiambia BBC kwamba wanajeshi walifyatua bomu la kutoa machozi kabla ya kuishambulia Al-Shifa. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limetoa wito kwa magaidi wa Hamas waliopo katika eneo la Al-Shifa kujisalimisha. Taarifa zaidi inasomwa hapa na Martha Saranga.
Shuhuda kutoka ndani ya hospitali ya Al-Shifa amemweleza mwandishi wa BBC kuwa wanajeshi wa Israeli wamevamia. Marekani inasema inazo taarifa za kijasusi zinazounga mkono madai ya Israel kwamba Hamas walikuwa wamepiga kambi katika eneo la chini ya jengo la hospitali hiyo, madai ambayo Hamas imeyakanusha. Awali, daktari wa hospitali hiyo inayoripotiwa kuwa na uhaba mafuta alieleza takriban wagonjwa 200 wamezikwa kwenye kaburi la pamoja hospitalini hapo. Hayo yanajiri wakati maelfu ya watu waliojihifadhi kwenye mahema huko Gaza wanakabiliwa na mvua kubwa. Mark Regev, ambaye ni mshauri wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ameiambia BBC kwamba Israel imejitolea kuwasaidia hali ya kibinadamu katika hospitali ya Al-Shifa, lakini msaada wake umezuiwa na Hamas.
We want Hamas to stop using hospitals as command posts.
Tunataka Hamas iache kutumia hospitali kama kituo chake cha kuongoza mashambulizi.
That would be the easiest way to solve this problem, if they would stop using the civilians in hospitals as humanitarian shields.
Hilo litakuwa jambo rahisi kutatua tatizo hili kama wataacha kuwatumia raia walioko hospitali kama ngao dhidi ya mashambulizi.
But then I would also say that we want there to be safe evacuation for patients in hospitals so they can. We would support an independent third party, respected third party, to conduct those evacuations.
Tunaunga mkono msaidizi mwingine kujitolea kuwahamisha. Tunafahamu serikali ya Israel iko tayari pia kuheshimu hilo.
We know the government of Israel would support such a step as well, and they have said that they would support such a step.
Swali, je, Hamas wataheshimu?
The question is, will Hamas?
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller amesema ni muhimu raia katika hospitali za Gaza walindwe dhidi ya mashambulizi hayo.
We've offered fuel for the hospital, the babies.
Tumetoa mafuta kwa ajili ya hospitali, tumetoa vifaa maalum vya kusaidia watoto waliozaliwa kabla ya wakati.
That was refused by Hamas under Hamas pressure. And we've also offered to help evacuate the hospital, as was done with the other hospital, Rantisi Hospital, that was also refused.
Hilo lilikataliwa na Hamas. Na pia tumejitolea kusaidia kuwahamisha katika hospitali kama tulivyofanya kwa hospitali nyingine ya Al-Rantisi, hilo nalo lilikataliwa.
With the other hospital, Rantisi Hospital, that was also refused. With the other hospital, Rantisi, something like that, take them out.
Lakini Hamas wana nia ya kushuhudia janga la kibinadamu ambayo ni mbinu yao kuweka shinikizo la kusitisha mapigano.
And it could have been done, but Hamas is interested in a humanitarian catastrophe. It's their way, putting pressure for a ceasefire.